Ngana ngarute bye. Limuntindi lyalilalo batateje, limuntindi lyalilalo batateje, lyalilaje oh lyalilaje, lyalilaje oh lyalijaje. Kumandelendele kumiti wasungamilaje, kumandelendele kumiti wasungamilaje, kumandelendele kumiti wasungamilaje. Kulyoha alole kulyohaje, je kulyoha alole kulyohaje, kulyoha alole kulyohaje. Urakoze. Gore gore Urakoze. Gore gore wanje Urakoze. Ndakukunda cyane Urakoze. Ndakumishi Urakoze. I love you Urakoze. Gore gore wanje Urakoze. Owe Urakoze. Ndakukunda tate. Tomombo jahita kwibala lyane, tomombo jahita kwibala lyane, kunona alole bateha, kunona alole bateha, tomombo ja.
Kama tulivyokuwa tumekubaliana kwenye kikao kilichopita kwamba huu ugonjwa wa corona ulivyozuka, tumeona jitihada za serikali zinafanyika, lakini sisi pia kama wataalamu ni vizuri zaidi tukafanya utafiti wetu wa ugonjwa wa corona, kwa sababu kule porini kuna changamoto nyingi na kule kuna mti mzuri sana unapatikana kule, unaweza ukatibu magonjwa hata 80. Kwa sisi ni vizuri zaidi tuende kule tukafanya utafiti wetu. Utakapokamilika basi tutaleta majibu mazuri, naamini na serikali itafanya appreciation kwenye kazi yetu.
Ni sawa, kwa sababu hichi sio kikao cha kwanza au cha pili, hichi ni kikao chetu cha tatu. Tumekubaliana tutapofika hapa tutajadiliana vya kutosha, tutaenda. Haina budi tukaenda, au nyinyi mnasemaje wenzangu?
Sawa kabisa.
Tuko pamoja naye.
Tuko pamoja.
Basi
Mimi nafikiri ni jambo jema. Jambo jema, hii ni kitu ambacho kinaenda haraka tena hatari. Ombeni kufanya jitihada ya namna hiyo. Nashukuru kwa hilo.
Basi haina shida.
Mimi nawatakia safari njema, mfike salama, utafiti wenu uwe mfanikiwe watu wangu.
Ni sawa, haina shida. Tunaweza tukaenda jamani.
Haya. Haya.
Haya mama,
Haya.
Haya mamangu, bye bye.
Haya.
Ah, mama, kazi njema.
Haya, safari njema.
Fika kule, naamini mambo yetu yatakuwa mazuri sana. Kwa hiyo tusihofu sana, japokuwa hatuwezi
Habari za nyumbani? Mama. Hapo vijana subirini kidogo na shida kuongea na nyinyi. Hebu karibieni kidogo. Mbona mwapendeza hivi, mwaelekea wapi huku wanangu?
Ah, mama, tunaenda msitu wa Kiza.
Msitu wa Kiza?
Ndio.
Kule mbali kabisa kule?
Ndio.
Wanangu napaelewa kule kubaya.
Ubaya?
Ubaya wanangu.
Kuna nini?
Kuna nini kwani? Hapo kuna vikali, wanyama wakali. Halafu isipokuwa isitoshe ule mji ule kule. Ina maana wanakaa yani niseme labda ina maana wanakaa kwa mambo ya kuwa yani wapo makini. Kwa hivyo ninavyowaomba wanangu, kama mnaenda kule jitahidini sana kuchukua mambo ambayo ya kujitahadharisha.
Kivipi mama?
Kama kwa mfano vile inatakiwa mkifika muwe makini na kuingia pale taratibu.
Sawa sawa.
Kwanza ninavyoona wanangu mnapendeza, msije mkaanza kufanya mapenzi ya ajabu ajabu. Kwanza inawezekana msifanye kabisa mpango kama ule. Sasa hata sehemu ya kwenda kujihifadhi masuala ya toilet. Sawa, tunaongea kina maana yake tunaongeza na kizungu kidogo. Mnachimba hata choo.
Bila shaka huyu mama msomi.
Choo cha adabu pale. Itabidi mwe mnaingia kwa kujificha. Kisha jificha wanangu, naona mtarudi salama.
Basi nashukuru mama
Asante sana wanangu. Naomba mtembee salama kule mnapoenda mama. Salimieni huko. Haya, bye wanangu. Haya haya.
Jamani, mwenzangu nimechoka. Tupumzikeni tu, mimi nimechoka maana hapa najivuta mwili wote umeniuma au nini?
Mimi nimechoka hatari.
Sasa tukae kidogo hapa.
Wewe kofia umeweka wapi? Iko kwenye begi huko hivi.
Na mnajipitia mmechoka kweli.
Nimechoka mwili wote nauma.
Unajiandaa kunyanyuka enda wapi tena?
Sasa kuulizana ulizana kila muda tena hivi. Mimi sipendi.
Umekuwa mwenyeji. Umeshakuwa mwenyeji. Haya.
Kali.
Yaani nilivyochoka hata kuuliza sitaki.
Sister, unaaga tujue unakoelekea.
Mwache,
Hii ni poli.
Wewe kimbia kimbia tu.
Basi wewe ni rafiki zake na poli, haina shida.
Unaukoo nini?
Yeye nini?
Kuwa makini.
Takununulia nani toroli na hapa ni moja moja. Kila mtu na njia yake.
Na wewe umezoea poli eh?
Nyie ndugu zenu poli bila shaka. Na ukoo nyinyi. Hatari.
Oh, haya.
Mtoto tena hapa. Kuna mwenyewe hapa. Jamani, mtoto wa nani huku? Ah! Mama! Kule kuna Mungu wangu. Jamani, Mungu wangu, nimeona mtoto kule. Kule kuna mtoto.
Mtoto gani mbona huku wewe mbona tuelewi?
Kuna nini?
Subiri basi.
Ongea taratibu. Unachanganya bana.
Sikiliza, ngoja ngoja.
Taratibu. Yaani hapo nazidi kuchanganya.
Wewe umeenda huko.
Mbona huyu ameenda? Mbona huyu ameenda?
Ngoja ongee. Ngoja ongee. Kuna nini?
Umeona nini? Itakuwa si kweli. Na wewe umeona huko au?
Mimi siona kitu bwana.
Huyu kama
Nigeuka hivi nikakuta amepotea ghafla.
Wewe muongo bwana,
Muongo bwana huyu.
Bwana tumeingia. Cha maana. Mimi mtoto huko kwa chochote. Na mimi sio kwanza.
Naambia kweli.
Twende bwana.
Twende bwana.
Tunaanza kukopeshana tena hapo mwanzoni.
Jamani, nimeona
Umeona nini? Mtoto.
Sawa, sina nibishia.
Polini hapa mtoto
Ndio tumekaribia tena hapo ndio hivyo tena.
Haya.
Bana ujue huyu mtoto ni muongo.
Watu wengine bwana Sasa bado hata hatujafika watu wengine.
anatufelisha.
Mimi si hata sielewi. Sasa tusikilizane.
Ndio.
Tuangalie ramani yetu. Mimi nafikiri tumeshafika eneo halisi.
Ndio.
Unaona? Hii hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumeshafika sasa. Nafikiri uelekeo wetu ni huku.
Sawa sawa.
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 Unaona dada? Sogea dada mkubwa.
Nimeangalia tu vizuri, nimeona vizuri.
Uelekeo uko wapi?
Ni huku.
Ni huku. Siendi huko. Wewe kwa nini? Huku. Siendi. Kwa nini uelekee huku?
Sasa unabishana na ramani.
Unaona ramani yenyewe ndio inatupeleka huko. Unaona?
Mimi naondoka.
Siendi.
Bana, unaona fanya hivyo. Unasikia? Sema huko. Bana, bana.
Hamtaki kunielewa.
Mwamshe dadako tuondoke.
Bana twende.
Bana, hebu twende bana wewe. Mwamshe dadako tuondoke, si hatubaki hapo.
Wewe inuka nini? Huku jamani nini?
Twende. Twende bana.
Jamani. Mbona hamtaki kunielewa? Jamani huko siendi jamani huku.
Acha
ubishi basi twende.
Tatizo liko wapi?
Haya, hamuelewi sawa. Lakini huku
Wewe twende bwana.
Haya, twendeni. Huku tunaambia huku hamuelewi. Sasa hivi moja akawakuta kwa miti. Tumeshaanza.
Twende huko.
Hapa ndo penyewe hapa.
Vipi kaka?
Hapa ndo penyewe hapa.
Ndo hapa?
Hapa ndo penyewe sasa. Site yetu ni hapa sasa. Sogeni, sogeni, sogeni. Site yetu tayari.
Haya, mwenye mtoto mwenyewe uliosema umeona mtoto yuko wapi? Dada huyu muoga.
Hapa ndo site yetu sasa.
Haya, yenyewe kweli.
Tayari hapa. Tunaona. Hapa ndo sehemu yetu. Moze, umeona?
Sawa. Mchoko mzee.
Hapa ndo penyewe.
Yenyewe hiyo.
Umeona mtoto, umeona mtoto. Mtoto amekimbia kwenda na
Ndio hata mimi nashangaa mtoto yuko wapi hapa.
Muongo huyu.
Haya, huyu hapo.
Mtoto anazaliwa na poli.
Mbona mnaogopa? Haya.
Mtoto gani huyo? Mtoto wa jicho au mtoto wa meza?
Huyo ni muoga tu.
Labda mtoto wa meza.
Haya, wa meza.
Au mtoto wa nyani.
Analialia. Wewe uoga.
Umeona mtoto wa nyani wewe? Umeona mtoto wa nyani?
Analialia.
Umeona mtoto wa nyani? Si unabeba.
Mtoto wa mama huyo muoga.
Mtoto. Jamani, tushapumzika kidogo eh? Kwa hiyo sasa hivi jua limeisha. Baridi
Imeshaanza tayari. Imeshaanza. Haya, unafanyaje sasa?
Basi.
Asunyamaze basi.
Hata na heshima angalau kidogo. Kwa hiyo mtoto leo muona wewe mtoto wa nini? Wa mto au wa nyani?
Mimi kwa kweli nabaki hapa hapa.
Baki peke yako. Tutafuteni kuni, tuweke kuni, tukoleze moto ili tupate mwanga na tukae vizuri, tujikinge na baridi.
Hilo nalo neno. Kwa
kweli baki. Sasa twendeni Tutoke kwa mwoga.
Twendeni huyu.
Yaani
kukutana mtoto wa panya matatizo.
Sasa hapo peke yako.
Sasa kama ni mtoto, kwanza ningelimuona mimi hapa ningemchukua chwa.
Eti mtoto kabisa kwanza alikuwa jinsia gani?
Muone, muone.
Yaani ni mwoga hatari.
Hebu angalia hapa chini. Wewe na umeanza unataka kufanana na mwenzio huyu.
Najua. Vijana bwana wana shida. Ngoja sisi wazee wa kazi tuingie tukachukue. Mambo
haya poli poli kweli. Unakosa
mambo yenyewe. Sasa sijui na mimi niende nikachukue kuni, sijui uzee dawa lakini. Sisi wazee wa kazi bwana tunajuaga kupiga.
Huyu anaokota mabichi. Anaogopa mtoto atamuona tena.
Nishasema mimi mzee wa kazi bwana. Wameenda saa nyingi.
Lakini hawajaleta chochote. Mimi ndo mzee wa kazi bwana. Ngoja nirudi tena kwa mara nyingine.
Hivi Diamond na Alikiba unamkubali nani wewe?
Nakubali wote.
Unakubali wewe?
Ndio.
Kwa vile ametangulia.
Nyinyi na washamba, baada ya kuongelea maisha yenu naangalia stori za Diamond ya Alikiba. Alikiba kitu gani?
Hadithi zingine bwana.
Yaani ningewaona wa maana mngeongelea habari iliyotuleta hapa.
Mara 10 neno. Baada tujadili tutaipata wapi dawa?
Bana tunapoteza mawazo tutafanyeje? Hebu
Huwa ni kazi na dawa. Ina maana hapa tunapoteza muda uende ndio hivyo ukuche tuendelee na kazi zetu.
Ona sasa huwa na chaji.
Kumwaza Diamond.
Bora hata sisi tunaongea masuala ya Diamond.
Diamond ana maisha yake. Unafikiri Diamond hapo nyewe
Fikirieni hili gonjwa linavyomaliza watu.
Yaani ya bwana
Mnaanza kuwaza na Diamond.
Ni bora ni chore chore tu chini.
Umeshindwa kuchora shule blaza, unakuja kuchora hapa.
Badala hata mwaze ni mti gani tunaweza tukaupata tukautumia, nyinyi mnaanza kuwaza wasanii kitu gani?
Kweli mdogo wangu, yani
Mbona hata umeongea la maana. Yaani nakuona kaongea kuma na point kabisa yani.
Yaani umeongea kitu kimoja.
Ndio maana.
Ndio maana nini?
Mkajitenga, mmekaa kwa akili zenu zinafanana.
Na nyinyi akili zenu mlivyosimama hivyo ndo akili zenu zimesimama kwa Diamond.
Hako nako.
Alafu wewe kwanza usiongee tena kabisa, usiongee hilo jambo ujue. Mimi nimeona kweli. Nini? Sikieni.
Sauti gani? Nini wewe? Vipi? Nini? Nini?
Tulia kwanza, tulia
Wewe. Ongea basi kinachoeleweka.
Wewe.
Nini?
Watoto. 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 Unaona?
Ulituambia nini? Ufanyaje?
Nini?
Watoto. Watoto wamefanyaje? Wewe.
Kuna mtoto analia huku, sikia. Analia wapi na wewe?
Sikilizani basi. Watoto wanatoka wapi?
Wewe nini?
Jana si niliwaambia kuna mtoto mkabisha. Haya, leo
Wawili.
Wewe kuna mtoto
umewaona watoto wewe.
Wawili. Wawili.
Muongo kubisha sana wewe.
Hebu inuka kwanza, inuka kwanza.
Hebu inuka kwanza.
Jamani, kuna mtoto analia.
Sikilizeni, ngoja niwaambie. Kama ni watoto kwa wakaona kwa sababu mwenyewe nilikuta na zinga la zombi.
Mbona sasa kutani naye wewe? Mara mtoto, mara zombi.
Pale jana
Ukakataa.
Gani
Na wewe umeanza. Mbona umebadilika?
Hivi si huku?
Kwani nyumbani wapi?
Wewe hujui
Huku bwana.
Huku wewe umeanza tena mambo yako.
nyumbani huko. Ah.
Afu ona
Kwani uongo sasa?
huku nyumbani si tumetokea hivi wewe.
Ni huku tumetokea. Tunaona sasa.
Tunaona nini?
Si nilikuwa nawaambia.
Nini?
Siku ile pale nikawaambia, huu msitu hatari.
Nini?
Haya, yuko wapi Prosper hapa na Mosi?
Kila sehemu lazima iwe na changamoto, tutapambana tu hivyo hivyo.
Haya, tutakufa mpaka na mimi narudi nyumbani.
Lazima
Haya, mazombi sasa hivi yameshaenea kote msituni.
Sasa nyumbani yenyewe unajua pia unasema hivi wakati nyumbani ni huku. Wewe vipi wewe? Afu umeshaanza habari zako.
Ah, subiri. Subiri aje mazombi ya kumaliza hapo.
Ah.
Acheni basi utani. Unajua kutokea kweli?
hapo na
Hamna.
Utakuja
utani.
Sio utani, nilikuwa na unajua wanasayansi hawaogopagi.
kuniona na pressure, haki ya Mungu tena. Utauana na pressure kabisa. Una sayansi shauri yako.
Nyama.
Una sayansi kitu gani sasa hivi watu wanakufa mtani?
Ila mwenzetu yule ni kweli amebadilika.
Nilikuwa na unauliza swali jibu. Subiria atajua.
Mtoto huyo.
Kaka. Hivi utafanya upuuzi gani bwana?
Ni bora.
Hivi uko na akili timamu, eh? Hivi ufikirie na janga tuliokuwa nayo huku, tukae tu tumewapoteza ndugu zetu wangapi?
Ni bora ni
Mungu wangu. Kuchukui mimi. Yaani hata ukilia kuchukui.
Tuelekea wapi? Tuelekea wapi? Dada, dada!
Saidie.
Twende wapi sasa? Tafanyaje sasa? Tafanyaje?
Tutafanyaje? Mimi sijui sasa. Labda.
Huko hakuna. Ngoja nikimbie huko. Kajifiche. Oh, Mungu wangu. Mbona hata kuna kapolipoli. Ngoja nipumzike hapa, hata aliwezi kuniona. Mungu wangu. Eish. Mungu wangu. Naomba unisaidie hili balaa lituondokee. Wasaidie hata ndugu zangu waliko. Oh Mungu wangu, sijui wako wapi rafiki zangu. Baba, naomba unisaidie. Asante Mungu, umeniokoa na hili balaa. Nakushukuru Mungu wangu. Nakushukuru Baba, umenilinda. Nashukuru Mungu wangu, endelea kutulinda na wenzangu pia. Mungu wangu.
Tulinda na hili balaa. Kumbe ni afadhali imekuwa. Oh, Mungu wangu. Kuliko.
Amka.
Kaka acha. Wewe kaka unaenda wapi huko?
Ni bora niingie kwenye kichuguu. Bora niingie kwenye kichuguu.
Kaka twende tuondoke.
Bora niingie kwenye kichuguu, niingie kwenye kichuguu.
Tuondoke tutakutwa.
Wewe dadangu nakimbia. Ngoja bora ni kwa.
Kapotea. Haiwezekani. Haiwezekani. Tupambane.
Dada wa segela kuno. Dada wa segela kuno. Tuyobe. Dada wa segela kuno. Dada wa segela kuno. Tuyobe. Pina wamo segela kuno. Tuyobe. Dada. Ewewe dadu nataka kazi, kazi gani? Ewewe dadu nataka kazi, kazi gani? Na dada alivyodai dada, dada Rukia alivyodai dada, eti auze pombe kilabuni. Na dada nikamwambia dada Rukia, Rukia ni
Mke wangu, pombe wanazofinyanga finyanga hizi
Hizo hizo ndo nazihitaji mme wangu, mpenzi wa
kazi mbaya sizipendi.
ambazo
wewe.
Rukia tafuta
wanafanya hivi,
Hizo ndo nazitagamie sasa.
kazi nyingine, wala ya kilabuni sipendi we, wala ya kilabuni
yana uzuri wako. Mbona utashusha thamani yako mamangu?
Ah, sishuti kwa sababu pale nimeshazoea hiyo kazi, nimezoea mpenzi wangu.
Rukia we welezi moyo
Kule kule kijijini.
Toka ndio toka nyumbani kwetu nikiuza pombe.
Rukia tafuta kazi nyingine, bado nang'ang'ania pombe kilabuni. Na Rukia nikamwambia Rukia, Rukia segera kuno tuyobe, etasigwe segera kuno tuyobe dada, etasigwe segera kuno dada. Takupa mifano mitano dada, leta moja unaleta, chuja mchujo unachuja, njoo hapa unakuja, kaa chini unakaa kiuteja, watakupapasa wengi na mimi ndapapasa nini nyumbani? Rukia wamekumaliza shirabu we, Rukia uelezi moyo na wana, Rukia uelezi moyo na wana, Rukia uelezi moyo na wana, Rukia we
Nimevumilia, nimeshindwa. Kama unataka pombe zako unazouza kule bora
Usipomuuliza uongozi, mizimu
wanataka
uendeke kwenu, wazazi wangu
itafuata mpaka huko mjini mnakokwenda.
Rukia we wanataka
hawatakubali hili swala hili la kuuza pombe.
Yes. Ha?
Rukia we
Utaumizwa.
Zako
Kila mtu leo mtu kapiga risasi akafa.
jina lako lenyewe linaitwa Rukia, na wewe kurukia Rukia.
Mtu kajikwaa tu mgoni kafa.